Jambo mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Sports Corner, kipindi ambacho kina kupa taarifa mbalimbali zinazohusu michezo, lakini pia taarifa kuhusiana na mambo mengi sana ya kimichezo ndani na nje ya viwanja, namaanisha in pitch na nje ya pitch. Lakini kubwa ni kuhusiana na yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kutrend na kuendelea kushika hatamu kwenye baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari. Mimi ni King Pengo, niko kutini, unaweza kuniita hivyo au Gaspar Angelo, ambaye nitakuwa na wewe sambamba kabisa kwa takriban dakika 30 zenye uchambuzi wenye utunduti uliotukuka ili kujua yale mengi ya kimichezo ambayo tuko nayo. Lakini kubwa leo tutajadili hapa na makachero au masport pundit kuhusiana na World Cup ambapo tumesalia siku chache tu kwenda kuingia katika swala zito, swala la kidunia au World Cup mwaka huu 2022 kule Qatar. Lakini ishu kubwa tutazungumzia baadhi ya strategies au mipangilio, lakini World Cup itakuwa vipi kulingana na vile ambavyo makachero hapa watakuwa wanatujuza. Lakini pia tutagusa kwa jicho la tatu shabiki wao mtaani wanazungumza nini. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba tuko hapa kwa hisani kubwa ya UoI TV. Nikukumbushe kwamba unaweza kushiriki na sisi pia kupitia comment hapo chini kwenye page yetu ya UoI TV. Lakini usiache kuwakumbusha wana, lakini pia usubscribe, kulike na kucomment ili twende sawa kabisa kwa yale yote ambayo yanaendelea kujiri. Lakini pia washa au gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification zote ambazo zinakujia hapa UoI TV. Kama nilivyokujuza kwamba sitakuwa peke yangu kwa takriban dakika 30. Niko mimi King Pengo, niko kutini, lakini niko hapa na Wahabi Rajabu, lakini pia niko hapa na Onesmo Mbanda ambao tutakimbia nao kwa takriban dakika hizi zote 30. Bwana, karibuni sana. Lakini kubwa tunazungumzia leo kuhusiana na World Cup au kombe la dunia Qatar 2022. 2010, nikukumbushe kwamba mtazamaji, liliwahi kuchezwa kombe hili na Hispania, aliweza kushinda kombe hili akimfunga mpinzani wake Uholanzi kwa jumla ya goli 1-0, goli maridadi kabisa kutoka kwa kiungo maestro ambaye sasa hivi naweza nikasema amestaafu soka, bwana Andres Iniesta. Wakati 2014 katika fainali zilizowakutanisha Ujerumani dhidi ya Argentina ya bwana Lionel Messi, wao waliangukia pua Argentina baada ya kupoteza pia kwenye extra time, dakika za mwishoni kabisa, dakika za jioni kwa goli 1-0, goli la Gomez na likawafanya Ujerumani kutwaa ubingwa wa World Cup. Nini kitaenda kujiri kwenye World Cup ya 2022 ambayo inaenda kuanza hivi karibuni? Utayapata hapa kwa uzuri kabisa. Wahabi, tunaenda kuanza Jumapili majira ya saa 1 ndio mchezo utaanza kutimua vumbi, lakini kabla ya saa 1 kwa kuna shamra shamra zingine, lakini pia na ukaribisho wa World Cup kule Qatar, na mwenyeji Qatar ndiye atakuwa wa kwanza kucheza na Ecuador ambaye wote hawa wako kwenye kundi A. Wewe approach ya Qatar, tumeona hakuna mchezaji wa kuzungumzwa kwenye status ya wachezaji wakubwa kwenye ligi ya hapa duniani, na maanisha ligi kubwa zile, unazungumzia EPL, unazungumzia Spanish La Liga, unazungumzia Serie A, unazungumzia Bundesliga au Ligue 1, hakuna mchezaji ambaye ana status kubwa sana. Unaiona wapi Qatar ambao ndio mahost au wenyeji wa mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 Jumapili tarehe 20?
Ya Qatar ndo wenyeji wa mchezo, pia ndo watu ambao wana host mashindano haya. Qatar ni si timu kubwa, ukizungumzia timu kubwa ambazo zimewahi kufanya vizuri kwenye mashindano ya kombe la dunia, Qatar ni timu ambayo haijawahi kufanya vizuri.
Kabisa.
Ukitizama the nature of the team, timu yao ilivyo, haina star mkubwa ambaye anazungumziwa sana. Pia ukitizama hata the nature, tukiangalia kikosi chao, ukiangalia from goal, kuanzia goalkeeper hadi kwenye forward line, hakuna mchezaji ambaye ni nyota sana, hakuna mchezaji ambaye anazungumziwa kwenye vyombo vya habari, hakuna mchezaji ambaye tuseme kwamba akianza ana uwezo wa kudeliver kitu. Pia twende kwenye in terms of the match. Ukiwatizama Qatar wanakwenda kuhost na unaambiwa siku zote mchezo kwao hutunzwa. Ukiwa nyumbani unahitaji kuonesha vitu vingi. Kwenye mpira kuna basic na kuna extra. Ukiwa kama mchezaji onesha basic pamoja na extra. Kuna wachezaji wengi ambao wana basic. Mpaka timu inamsajili mchezaji basi unakuta ana basic, ana kipaji. Lakini ukiwa na kipaji chako unahitaji kuongeza extra. Kuna basic. Tuanze kwenye defending. Kuna basic defending, pia kuna extra defending. Ndio maana kuna wachezaji wanapewa tuzo kwa extra defending. Twende katikati, kuna wachezaji ambao wanacheza vizuri kwenye midfield, kuna holding, defending pamoja na attacking. Kuna wachezaji ambao wanaongeza extra kwamba mimi na kipaji hichi, lakini kupitia kipaji changu na uwezo wa kuongeza kitu extra. Twende kwenye attacking. Yes, kuna wachezaji wengi ambao wana attack vizuri, kuna wachezaji ambao wana create chances, kuna wachezaji ambao wana assist na kuna wachezaji ambao wanafunga. Tuanzie kwenye mawinga, kuna mawinga, kuna maforward pamoja na viungo wengine washambuliaji. Kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya kitu, kuna wachezaji ambao wanafanya magic. So kwenye mashindano kama haya tunahitaji extra. Yes, mmeitwa nyinyi ndio best kwenye timu. Yaani Qatar nzima tumeamua kuwaita nyinyi wachezaji 26. Nyinyi kama wachezaji 26 mna kitu gani?
Una basic, una extra, basi onesha extra, onesha kipaji ambacho watu watakuona. Kwanza haya mashindano ni kama itakuwa ni kama njia kwa wachezaji wa Qatar.
Kabisa.
Wachezaji wengi ambao ni wageni, ukimtizama Felix Sanchez ambaye ni kocha wa Qatar kwa sasa hivi ana impact kubwa. Yes, wako nyumbani na wanahitaji ushindi kwenye mchezo wao wa kwanza. Ukitizama kundi lao ni gumu, wana Senegal ambaye ametoka kuwa bingwa wa Afrika, wana Uholanzi ambaye ni best kwa sasa hivi, ana kikosi kizuri ambacho kina uwezo kucompete, kikosi ambacho kinaweza kuguarantee point 3, ana timu nzuri ambayo ina uwezo wa kufanya makubwa kwenye World Cup.
Kabisa. Uholanzi, Netherlands.
Ukimtizama mtu kama Senegal chini ya Aliou Cisse, wana wachezaji wengi wazuri licha ya Sadio Mane kukosekana, lakini still ana wachezaji ambao wana majina makubwa, wana wachezaji ambao all over the continent. Ukiwazungumzia wachezaji wengi wa Senegal ni wachezaji ambao wanacheza kwenye Premier League, wachezaji wanacheza kwenye Serie A, Bundesliga, wana wachezaji wazuri.
Kabisa.
Ukimzungumzia Edouard Mendy ambaye alikuwa golikipa bora wa FIFA ya pale ambapo Chelsea alipochukua kombe la dunia pamoja na Senegal alipochukua AFCON, alifanya vizuri. Yes, ni kundi gumu ambalo Qatar anaenda kukutana na Giants ambao wamefanya vizuri kwenye mashindano mengi duniani. So utakuwa ni mchezo mzuri ambao Qatar anaenda kupata homework. Anaenda kupata homework ambayo itamwezesha yeye kuendelea vizuri kwenye mechi nyingine ambazo atacheza kwenye kundi lake.
Sawa, huyo ni Wahabi bwana kuhusiana na mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa au mchezo wa ufunguzi kati ya Qatar dhidi ya Ecuador, mchezo wa kwanza kabisa kati ya zile mechi 64 ambazo zinatarajiwa kuchezwa katika jiji ya majiji mbalimbali kule Qatar. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kundi A yupo yeye Qatar ambaye ndiye mwenyeji au hosti wa World Cup hii, lakini pia Ecuador ambaye ndiye atakuwa contester wa kwanza kabisa wa Ecuador, I mean wa Qatar kwenye mchezo wa kwanza. Lakini pia kutakuwa kuna Senegal, wawakilishi wa Afrika ambao wanaipeperusha bendera ya Afrika huko kwenye kombe hili la dunia, lakini pia Netherlands au Uholanzi kwa Kiswahili unaweza kuita hivyo. Lakini kukumbushe tu kwamba mchezo wa kwanza wa Senegal au mwakilishi huyu wa Afrika utakuwa dhidi ya Netherlands, ambao mchezo unatarajiwa kuwa na temptation kubwa sana. Kabla tujaja kwenye Senegal na Netherlands, Mvanda, tuje hapa kwa Qatar ambapo ametoka kuzungumza hapa Wahabi wa Qatar dhidi ya Ecuador. Qatar kwenye kundi hili anachukuliwa kama underdog au anachukuliwa kati ya timu ambazo hazizungumzwi sana kwenye kuqualify kwenda hatua ya mtoano. Wewe unaiona wapi Qatar? Kwa sababu tunafahamu kwenye soka kuna vitu vingi, kuna home advantage, mtu akiwa nyumbani ana uwezo mkubwa wa kufanya makubwa kuliko yule ambaye yupo ugenini, pamoja na kwamba performance pia inaweza ikambeba kwamba akifanya vizuri ndio kutamsaidia kufuzu, lakini somehow shabiki au influence ile ya kuwa nyumbani inaweza ikachagiza pia wewe nafasi yako ya kwenda. Unamuona Qatar kwenye hatua ya mtoano au tusubiri tu nehema za Bwana au kudra za Mwenyezi Mungu kulingana na vile kundi ambavyo limekaa kwa upande wa Qatar?
Kwanza ukimwangalia Qatar jinsi alivyo ni timu ambayo haipewi nafasi ya kufanya vizuri katika mashindano haya ya World Cup ambayo yeye ndo kama mwenyeji, lakini siku ya ufunguzi ambayo ni siku ya tarehe 20 game yake ya kwanza itakuwa dhidi ya Ecuador, na ukiangalia Ecuador pia katika bara lake kule anafanya vizuri.
Kabisa kabisa.
Ni mechi ambayo ni nzuri, itakuwa ina ushindani wa hali ya juu, na kila kitu, kila mtu anataka kuonyesha ulimwengu kuwa yeye anaweza. Ukiangalia nchi nyingi za falme za Kiarabu zimekuwa hazifanyi vizuri kabisa katika masuala ya soka, lakini katika mambo mengine wamejitahidi sana, wanakuja vizuri, na sasa hivi wao wanataka watuonyeshe kuwa hata sisi tunaweza tukafanya vizuri.
Kabisa kabisa.
Angalia mfano Afrika, nchi za falme za Kiarabu zimekuwa zinafanya vizuri, tofauti na falme za Kiarabu zingine, wao wamekuwa hawafanyi vizuri.
Sana.
Lakini Katari wao kama mwenyeji, na kama tunavyojua mcheza kwao hutunzwa. Katari siku ya kesho kutwa anacheza wachezaji 11, lakini wengi wanakuambia na mashabiki pia ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo tunaona kabisa Katari anakuwa na wachezaji 12, nikimaanisha wachezaji 11, lakini pia pamoja na mashabiki wameongezeka wanakuwa wachezaji 12.
Na mashabiki ndio.
Ana mashabiki pia wanatia motisha kuweza timu kuweza kupata ushindi. Angalia timu nyingi zinapokuwa zinacheza nyumbani zinakuwa zina advantage kubwa sana. Kuna tunaweza tukasema kuna ile nafasi ya kubebwa. Mwangalie 2018 kombe la dunia limefanyika kule nchini Urusi. Angalia Urusi alipoweza kufika kwa sababu alikuwa anacheza nyumbani, ile motisha ya mashabiki, na pia sio mashabiki, tuna watu wengine pia.
Kabisa.
Hata unaona kabisa wewe huwezi ukaenda kwenda kucheza, una host rais wako yuko pale mbele au mfalme, alafu unaenda kwenda kufanya vibaya.
Alafu ukafanya vibaya kabisa.
Kwa hiyo lazima automatic, lazima upate nguvu ili uweze kupambana na uweze kufanya kitu kizuri. Kimwangalia Ecuador, ana wachezaji ambao wako katika bara la Ulaya wengi wanacheza, lakini ukija nani Qatar yeye hana, na wengi wanacheza katika nchi za falme za Kiarabu.
Kabisa.
Ni game ambayo itakuwa nzuri. Kwanza ni game ya ushindani wa hali ya juu, kila mtu anataka kuonyesha. Ukimwangalia Ecuador ameweza kupita kwa njia ya playoff. Wao unaona kabisa ni mechi ambayo Wakikutana, unaweza kusema mafahali wawili wanapokutana hawawezi kukaa zizi moja.
Kabisa. Sawa, huyo ni Mvanda bwana, amekupa naye moja mbili tatu kuelekea mchezo wa Ecuador dhidi ya Qatar. Lakini napenda kusema Qatar dhidi ya Ecuador kwa sababu Qatar yuko nyumbani bwana, ni host. Lakini pia nafasi ya kucheza World Cup huyu Qatar amepita kwa namna tu kwamba yeye ndiye amekuwa mshiriki, I mean host au ambaye ana host haya mashindano ya World Cup. Lakini kwa upande wa Ecuador ametoka kusema hapa Mvanda kwamba alipita kwa njia ya playoff, lakini hawa Senegal, tukumbuke kwamba Senegal amemtoa Egypt kwenda kwenye hatua ya kucheza hatua, I mean kwenda kucheza huku World Cup. Hilo ni kundi A kwamba lina Qatar na Ecuador ambao utakuwa mchezo wa ufunguzi wa World Cup msimu huu. Msimu uliopita wa kombe la dunia 2018 mchezo wa ufunguzi ulikuwa ni kati ya Urusi dhidi ya Saudi Arabia kama nakumbuka vizuri, na Saudi Arabia ilikubali kipigo cha goli 5. Nadhani mchezo huu Wahabi, kwa ufupi sana kabla tuendelee kwa sababu ya muda, vipi unaona magoli mengi tena kwenye mchezo huu Qatar dhidi ya Ecuador, kwa sababu last season ya World Cup first match 5-0.
Ya sioni goli nyingi kutokana na nature ya timu zote mbili. Ukiwazungumzia Ecuador ni timu ambayo ina teamwork, ni timu ambazo zinacheza kwa umoja, timu ambayo inahitaji nguvu ya wachezaji wote uwanjani. Ukiwa na timu ambayo ina uwezo wa kucheza kwa pamoja, inampa mwalimu, inawapa mashabiki hali kwamba timu yetu inacheza kwa umoja. Ukitizama kwenye timu ya Ecuador hakuna star pia. Ukitizama timu ya Qatar haina star, haina ile man of the moment kwamba bwana wewe ni striker, tutakutengenezea wewe kila nafasi ambayo tutaipata. Lakini wana watu ambao wana uwezo wa kufanya build up. Kwenye mechi kama hizi kuna kuwaga kuna build up, kuna kuwaga kuna tactic ambazo sometimes zinafeli. Zikishafeli, kama nilivyosema mwanzo kwamba kitu cha kwanza kikifeli, kuna kuwaga kuna basic. Basic ikifeli tunaenda kwenye extra. Ukienda kwenye extra hapo tunahitaji individual performance. Ya kwenye mchezo kama huu unaweza ukaona individual performance kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja ambaye atajaribu kuionyesha dunia kwamba yes, mimi nimetokea kwenye timu ambayo haiko kwenye ranking kubwa, lakini nimeonyesha performance nzuri. Pia kuna hii kitu ambacho kinaitwa teamwork. Ukiwaangalia Ecuador, ukiwaangalia Saudi Arabia, nani Qatar, wote ni timu ambazo zinahitaji nafasi. Zinahitaji nafasi ya kuprove kwamba dunia hii kwamba kuna Qatar pamoja na Ecuador ambazo ni timu ambazo zimekuja. Ukionyesha ukawazungumzia Ecuador kwamba wameingia kwa playoff. Wameingia kwa playoff kwa timu wako, wamepambana timu yote pamoja na benchi la ufundi pamoja na kocha kwamba tunaipeleka timu. Qatar nao wameingia, japo ni host ambao wameingia, nao watajaribu kwamba tupo nyumbani, kwenye ardhi ya nyumbani, kwa nini tusiprove kwamba tupo nyumbani, tunahitaji kufanya kitu.
Sawa, huyo ni Wahabi bwana kuhusiana na mechi hiyo ya Ecuador dhidi ya Qatar, mechi ya ufunguzi, mechi ambayo inatarajiwa kuwa na temptation kubwa pia kwa washabiki wa mpira wa miguu, lakini pia ni mechi ambayo inaweza ikatuonesha kombe la dunia hili litakuwa vipi kwa namna ambavyo watu wanatarajia mechi ile. Sawa, sambamba na hilo pia kuna group B, group ambalo pia limekuwa si la kuzungumzwa sana kwa vile ambavyo magiants waliopo hapa England, Wales, USA pamoja na Iran. Timu hizi nne je, zitakuwa kwenye contest au contestants wa Group B. Lakini pia Group C Argentina, Saudi Arabia, Mexico pamoja na Poland. Group D Ufaransa, Australia, Denmark, Tunisia. Wakati huo Tunisia tukumbuke kwamba ni moja kati ya wale ambao wanaipeperusha bendera ya Afrika, lakini tukumbuke kwamba Tunisia pia ni kati ya nchi ambazo zinatoka kwenye falme za Kiarabu. Hispania, Costa Rica, Germany na Japan hao wakiwa kwenye Group E, group ambao inatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kweli kweli. Group F Belgium, Canada, Morocco pamoja na Croatia. Wakati Group G Brazil, Serbia, Switzerland pamoja na Cameroon. Cameroon pia ni moja kati ya timu za Kiafrika ambazo zimeenda kushiriki pia kombe la dunia. Portugal, Ghana, Uruguay pamoja na Korea Republic hawa watakuwa kwenye group H, group ambalo pia ndio linatamatisha magrupu 8 yale ambayo yanatarajiwa kuwepo kwenye World Cup 2022. Bado timu zinaendelea kujiandaa kuelekea katika World Cup hii ambayo inatarajiwa kuanza mapema kabisa saa 1 za jioni kule Qatar tarehe 20 mwezi huu wa 11. Sawa, turudi hapa kwa Ureno. Ureno wanaendelea kufanya mazoezi, lakini pia sakata kubwa linalohusu Cristiano Ronaldo. Tupo kwenye group H sasa. Cristiano Ronaldo ametoa release yake hapa juzi akiwa anafanyiwa mahojiano na vyombo fulani vya habari na amekuwa anazungumza mengi sana. Imeonekana clips zinaendelea kutembea kwenye mitandao kwamba labda kutakuwa kuna performance ya chini sana kutoka kwa klabu ya Ureno kwa vile ambavyo linkage ya timu hizi ya timu ya hii ya Ureno imekuwepo kule, kwa sababu tunaona Ronaldo akiwa kwenye dressing room, kuna clip moja imetembea akijaribu kusalimiana na Bruno Fernandes, ikaonekana salamu yao kama haipo sawa hivi kwa wale ambao wameangalia ile clip. Lakini pia tupende tu kumwambia mtazamaji wa UoI TV, wewe Wahabi unaiona wapi Ureno? Lakini pia tukumbuke kwamba kwenye grupu hili yupo Ghana. Mimi napenda kugusa sana haya magrupu ambayo yana Afrika kwa sababu ni wale ambao wanaipeperusha bendera ya Afrika, lakini pia unapozungumza Afrika unaizungumza Tanzania pia. Wahabi, Ureno unaiona wapi kabla tujaje kwa mfano?
Ambapo Portugal yupo, Uruguay yupo, Ghana yupo, ni kundi gumu ambalo lina timu kubwa.
Kuna timu ambazo zimefanya makubwa kwenye kombe la dunia. Ukiwatizama Uruguay ni timu ambayo ilitoa Portugal kwenye mashindano ya kombe la dunia 2018, ambao mawili ya Edinson Cavani yalitosha kuwatoa Portugal katika mashindano ya kombe la dunia.
Kabisa.
Pia ukiwatizama Ghana wana uhadui mkubwa na Uruguay, ambao ukitizama kombe la dunia 2010 ambapo Suarez aliwafanyia umafia Uruguay baada ya kushika ule mpira, ambapo baadaye Asamoah Gyan anaenda kukosa ile penalty ambayo hadi leo hii Uruguay wanajutia ni nini ambacho ukitizama baada ya makundi kutoka ya Ghana walikwambia kwamba utakuwa ni mchezo wa kisasi, utakuwa ni mchezo ambao wanahitaji kulipiza kisasi ambacho walishawahi kufanyiwa, walishawahi kutolewa kwenye mashindano.
Mpira bana. Imeingia kwenye historia ya vitabu ile ndio.
Kwa sasa hivi Ghana wanahitaji kisasi kikubwa dhidi ya Uruguay. Pia nafikiri itakuwa ni moja ya kundi ambalo watu wengi na mashabiki wengi na wadau wengi wa soka wanalisubiri kwa hamu sana kuona kitu gani ambacho kitafanyika, ni nani ambaye atasonga mbele, ni nani ambaye atabaki. So ni kundi ambalo nafikiri ni kundi ambalo litakuwa gumu zaidi kulitazama katika mashindano haya ya kombe la dunia.
Sawa, huyo ni Wahabi bwana kuhusiana na kundi H, kundi ambalo linawakutanisha miamba kutoka Ureno, Portugal hawa, lakini pia Ghana, bila kuwasahau Uruguay na Korea Republic. Lakini pia sambamba na hapo tukija kwenye kundi C, kundi ambalo pia limekuwa na temptation kubwa sana huku mtaani likizungumzwa sana kulingana na vile ambavyo wachezaji wamekuwa na performance kubwa sana kwa siku za hivi karibuni. Hapa nawazungumzia Argentina chini ya captain wao nahodha Lionel Messi ambaye amekuwa na takwimu nzuri sana akiwa anaitumikia klabu ya Paris Saint-Germain au PSG akiwa kwenye UEFA Champions League, lakini pia Ligue 1, ligi ya ndani, lakini pia na makombe kadha wa kadha yaliyopo kwenye nchi ya Ufaransa. Amekuwa akizungumzwa sana na takwimu zake zimekuwa rafiki sana kwenye misimu ya hivi karibuni, ukimtofautisha na Cristiano Ronaldo ambaye wametawala kwa takriban miaka 10 ya hivi karibuni, na Lionel Messi amekuwa na takwimu nzuri sana. Lakini kundi hili lipo kama ifuatavyo. Argentina ndiye yupo kulingana na herufi yake pale, lakini pia Saudi Arabia, bila kuwasahau Mexico pamoja na Poland ya Robert Lewandowski. Onesmo Mvanda, Argentina, Saudi Arabia, Mexico pamoja na Poland, grupu ambalo limekuwa na temptation pia kubwa kulingana na vile ambavyo Lionel Messi amekuwa ni moja kati ya watu prominent sana kuzungumza kwenye vyombo vingi sana vya habari. Wewe unaona vipi kuhusiana na grupu hili, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimpa sana chapuo Argentina wakisahau kwamba mpira ni dakika 90 bwana.
Kwanza utamu wa hili group unapokuja ukiangalia katika rekodi ya timu za taifa kufanya vizuri. Rekodi ya kwanza timu ya taifa ya Italia iliweka rekodi ya kucheza michezo 37 bila kupoteza. Lakini namba 2 alikuwa anashika Brazil michezo 34 bila kupoteza. Sasa hivi nafasi ya pili anakaa Argentina, amecheza michezo 35 bila kupoteza. Anatafuta michezo mitatu tu aweze kuvunja rekodi ya Italia ili aweze kukaa pale juu. Na ukiangalia Argentina sasa hivi wana kikosi kizuri na timu ambayo inapewa nafasi kubwa kuweza kufanya vizuri katika mashindano haya ya World Cup kule nchini Qatar na kuweza kubeba kombe hili. Lakini utamu wa hili group unapokuja, kuna Argentina mwenyewe, kuna Saudi Arabia, naweza nikasema Saudi Arabia ni kama underdog team, lakini kuna Mexico. Watu wengi wanakuwa hawamzungumzii Mexico, lakini ukiangalia Mexico katika timu za bara la Amerika, Amerika Kaskazini na Amerika Kusini, Mexico amekuwa na challenge sana, hususan Brazil, hususan kutana na Argentina, kutana na Uruguay, amekuwa anatoa sana changamoto Lakini ukija kuna Poland, watu wengi hawamzungumzii Poland.
Kabisa.
Poland ya Robert Lewandowski. Ukiangalia Robert Lewandowski, yeye ndo kama mtu mkubwa katika ile timu ya Poland na hawapewi nafasi kubwa sana kuweza kufanya vizuri. Lakini sasa tukija mechi ya kwanza kati ya Argentina dhidi ya Saudi Arabia. Saudi Arabia kama tunavyoweza kujua, ukiangalia kati ya timu ambayo katika mashindano haya ya World Cup inaongoza kwa kufungwa vipigo vikubwa ni Saudi Arabia.
Kabisa.
Wengi tunakumbuka 2002 Saudi Arabia aliweza kupigwa goli 8-0 dhidi ya Mjerumani. Wengi tunamjua Mjerumani ni mtu katili. Lakini tuachane na hayo, tuje dhidi ya Argentina. Na ukiangalia Argentina sasa hivi jinsi ilivyo, kinaweza kikamkuta Saudi Arabia kile kilichomkuta 2002, akapigwa magoli mengi sana. Lakini tukiangalia hili kundi, nafasi ya Argentina kufanya vizuri, mimi kwa upande wangu naona Argentina atafanya vizuri kwa sababu ana wachezaji wengi wazuri. Ukiangalia kwa sasa hivi upande wa goalkeeper yuko vizuri, Martinez yule wa Aston Villa, lakini pia ukija katika upande wa backline ana beki nzuri, ukija eneo la katikati ana watu wazuri, pia hata mbele wana utatu mtakatifu, kuna Angel Di Maria, kuna Lautaro Martinez wa Inter Milan, lakini pia yuko mzee mzima pale Lionel Messi.
Pamoja na Lionel Messi ndio. Lionel Messi ndio.
Na ukiangalia wachezaji wengi wamekuwa wanasema kuwa tunapambana kwa ajili ya Lionel Messi. Ukiangalia Messi, huenda hii ndio ikawa fainali yake ya mwisho ya World Cup.
Ya mwisho kabisa.
Japo ya mwisho ilibidi wa 2018 rais wa nchi hii akaweza kumuomba Messi aweze kutumikia. Sasa hivi kuna kitu ambacho Argentina wanataka kukifanya. Kumbuka mwaka uliopita wameweza kubeba kombe la Copa America, na Messi ndio ilikuwa kombe lake kubwa, lakini sasa hivi Messi anataka kubeba kombe la World Cup ili aweze sasa kumfikia mkongwe yule nani huyu Diego Armando Maradona kuweza kuchukua kombe hili. Tukija upande wa Poland, Poland amekuwa anashiriki katika kombe la dunia, lakini amekuwa hana nafasi ya kufanya vizuri kwa sababu unakuwa unamtegemea mtu mmoja, na mtu huyo ni Robert Lewandowski, anakosa usaidizi. Tukija pale Mexico, Mexico inakuwa na wachezaji wengi, lakini ukiangalia this time wachezaji walioweza kuja nao ni wale chini ya miaka 25. Unaona kabisa wanaunda kikosi kwa ajili ya michezo ya baadaye ili kuweza kufanya vizuri baadaye. Nafasi hiyo Mexico, kwa mimi kwa upande wangu naona anapita Argentina pamoja na Mexico ndio wanapita kwenye hatua inayofuata.
Yaani Argentina na Mexico wana qualify kwenda hatua ya mtoano. Sawa bwana. Huyo ni Onesmo Mvanda naye akikupa moja mbili tatu zake kuhusiana na issue nzima ya group C au group C, group ambayo ina Argentina, Saudi Arabia, Mexico pamoja na Poland. Lakini nikukumbushe tu kwamba mtazamaji na mfuatiliaji wa UoI TV unayo pia nafasi ya kushiriki na sisi kwa ujumbe wako mfupi wa maandishi. Unaingia hapo kwenye UoI TV then una comment hapo kwenye video, then sisi next time tutapita na ujumbe wako kwa uzuri kabisa, kwa sababu sisi hapa si mwisho bwana. Tutarudi pia kukupa taarifa za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea huko kote ulimwenguni. Sisi ni Sports Corner, huwa hatupoi. Sawa. Sambamba na hilo pia bwana, kabla ya kwenda mbele zaidi tukawasikilize watazamaji wa UoI TV huko wanazungumza nini kuhusiana na World Cup hii. Then baada ya hapo tutarudi. Nikukumbushe tu kwamba tuko hapa kwa takriban dakika 30 mpaka itakapo malizika hii Sports Corner. Mimi ni King Pengo niko kutini, tukawasikilize huko shabiki, lakini pia wafia timu hawa watazungumza nini kuhusiana na World Cup hii. Then baada ya hapo tutarudi. Mimi ni King Pengo niko kutini, niko na Sports Pundit hapa. Tutarudi baada ya dakika kadhaa.
Mtizamo wangu kwa timu zetu za Afrika, naiona Senegali. Senegali kwa sababu gani? Namuona Sadio Mane yuko pale, ambaye ni mchezaji bora, kikosi bora, lakini ukiangalia pia kwa upande wa wachezaji wengi wa Senegal wanatoka vilabu mbalimbali. Kwa hiyo ninaiona inafika mbali, Senegal naona inafika mbali, itatufikisha mbali kama Afrika. Unapokuja kuzungumzia ishu ya timu gani ninaiona kunyanyua hili kombe kulichukua, mimi binafsi naiona kwa mara nyingine tena Ufaransa. Kwa sababu gani? Ninajua ni kweli nani hayupo pale, mchezaji huyu nani hayupo, lakini bado Ufaransa ina kikosi kizuri sana ambacho kina uwezo kutetea kombe lake kwa mara nyingine tena. Namuona Brazil pia. Brazil ni kila mtu anamfahamu duniani hapa pia. Anapewa nafasi kwa sababu ndiko soka likotoka pia. Limetoka kule soka, kuona mpatia nafasi naye kama atashindwa kuchukua Mfaransa basi Brazil yupo hapa. Anaweza akachukua pia ili kombe ambalo ni kombe letu. Kwa nafasi ya ufungaji kwanza, Messi mimi nampa nafasi kubwa kwa timu yake Argentina. Nampa nafasi kubwa kwa sababu Ronaldo mpaka kwenye klabu yake sasa hafanyi chochote. Na hata mashabiki pia sasa hizi wanalalamika juu yake. Kwa hiyo hatuwezi kumwekea kete kubwa. Kete kubwa tunamwekea kwa mfano kwenye issue ya wafungaji, Messi mimi bado nampatia kwa sababu najua bado mchezaji bora. Aenda katika kitetea kikosi chake pia cha Argentina.
Kwa timu za Afrika zinaweza zikafanya vizuri, ila sitegemei kama zinaweza zikachukua kombe, kwa sababu ukiangalia hata maandalizi ya timu zetu za Afrika na timu zetu za Ulaya au nchi za Ulaya ni tofauti, japo sio tofauti sana, lakini bado ni tofauti. Ulaya itabaki kuwa Ulaya na Afrika itabaki kuwa Afrika. Unaona, kwa sababu wenzetu Ulaya wamewekeza sana katika mambo mengi ya soka. Unaona, ukiangalia hata viwanja, miundombinu mingineyo, unaona, hata ukiangalia hata vituo vya kulea wachezaji, unaona ni tofauti na Afrika yetu. Kwa hiyo sizipi nafasi sana kuwa itachukua au kuna timu yoyote kutoka Afrika itachukua lile kombe la klabu, kombe la dunia. Si rahisi sana, lakini kuna uwezekano zikafika hata hatua nzuri, lakini ni asilimia chache sana kuchukua kombe la dunia. Ndio maana kama mwanzo nilivyosema, nafasi yao siwapi nafasi ya juu sana kusema watachukua lile kombe, unaona. Lakini ukisema Senegali na huyo Ghana, sijui Kameruni, sawa, zilifika zile hatua, lakini ilikuwa inategemea na kipindi hicho na walikuwa na wachezaji wapi, unaona. Wachezaji wanabadilika, unaona. Kuna wachezaji wengine, unaona, wanaweza wakaingia kwenye timu wakawa na ile ufia timu, yani ile tuseme sasa uzalendo wa timu kabisa, hapa tunaenda kupambana, unaona, wakaonyesha kitu fulani. Lakini kuna mchezaji mwingine Anaenda kucheza tu kuonyesha ustaa aonekane, unaona, lakini hana ile roho ya ndani ya kusema afie taifa lake. Sadio Mane ni mtu ambaye anaweza kusaidia Senegali ikafanya jambo fulani katika kombe la dunia. Sasa Sadio Mane hayupo tayari, hata wao wenyewe wanaenda na hofu, wanaenda na wasiwasi, wanaenda na majonzi, kwa sababu ni mtu ambaye wanamtegemea, amepata injury kama ile pale wanamkosa. Kwa hiyo lazima wawe na mawazo, unaona.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kama umetoka kuwasikia hao ni baadhi ya shabiki au masports man ambao wako huko mtaani na wamezungumza kwa uzuri kabisa kuhusiana na World Cup. Nadhani umesikia wale wamezungumza yao ya moyoni kuelekea World Cup hii ambayo tunaenda kuianza hivi karibuni. Kama nilivyokujuza kwamba sisi tuko hapa kwa hisani kubwa ya UoI TV. Nikukumbushe kwamba na wewe pia ni moja kati ya familia yetu. Kwa hiyo una nafasi pia ya kusubscribe UoI TV, lakini pia gusa hapo kwenye alama ya kengele kama kuwasha notification ili kila tutakachokifanya sisi kiwe kinakufikia mapema zaidi kuliko mtu yoyote yule. Sasa hivi tuende kwenye timu za Kiafrika ambazo zinashiriki kwenye World Cup hii, nikiwazungumzia Senegal kwenye group A, lakini pia nikiwazungumzia Tunisia kwenye group D, bila kuwasahau Morocco kwenye group F, na pia tutazungumzia kwa jicho la tatu Cameroon kwenye group G, lakini pia Ghana kwenye group H. Hawa ni Waafrika ambao wanaipeperusha bendera ya Afrika kwenye World Cup huko Qatar. Senegal ana contestants tumetoka kuwazungumza hapo kwa uzuri, nadhani huyu haina haja ya kumzungumza tena. Kwa sasa hivi twende kwa Cameroon kwenye group G, group ambalo yupo Brazil, Serbia pamoja na Uswizi au Switzerland. Tuanze na Wahabi. Wahabi, Cameroon unamuona wapi, lakini pia unaonaje uwakilishi wake huyu Cameroon kwenye World Cup ya mwaka huu 2022, kombe la 22 la dunia kutoka pale ilipoanza 1930?
Ya Cameroon ni moja ya timu ambayo yes ipo kwenye kundi gumu, kundi la Brazil, Switzerland. Ya ni kundi ambalo unaingia ni yani tuseme kama ni kundi la kifo. Ukimzungumzia mtu kama Brazil, ukimzungumzia mtu kama Serbia, ya Serbia ni timu bora sana kwenye bara la Ulaya. Ukimzungumzia Switzerland, yes ni kundi gumu ambalo Cameroon ameingia. Nafikiri Cameroon kwa sasa hivi ana approach nyingi, anahitaji kuionyesha dunia kwamba ana uwezo, anahitaji kuonyesha bara la Afrika kwamba yes, nimefuzu na nitaiwakilisha vyema bara la Afrika. Yes, ni timu nzuri, ukitizama wana wachezaji wazuri, ukimtizama mtu kama Choupo-Moting, mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye timu ya Bayern Munich hadi sasa hivi ameshinda mabao mengi. Ukitizama UEFA Champions League alishinda dhidi ya Barcelona, kwenye ligi ana performance nzuri kiukweli. Pia ukimtizama Vincent Aboubakar ambaye alikiwasha vyema kwenye kombe la AFCON, ya alifunga mabao mengi mpaka anakuja kuchukua kiatu cha AFCON.
AFCON. Ya mfungaji bora ndio.
Ya ni timu nzuri ambayo ina wachezaji wazuri, ni timu nzuri ambayo ina timu yake nzuri, pia ni timu nzuri ambayo inahitaji nguvu ya ziada kwa influence mashabiki ambao watakuja. Tuna nguvu ya ziada kumfanya mwalimu ajisikie raha kwamba na kikosi kizuri na kikosi bora ambacho kina uwezo wa kupata matokeo katika World Cup hii.
Sawa, huyu ni Wahabi bwana kuhusiana na Cameroon ambaye yupo group G, group la kifo kweli kweli, kwa sababu kuna Brazil, kuna Serbia, lakini pia kuna Uswizi kwenye group hili. Kundi limekuwa zito sana kwa Cameroon, lakini pia tuje hapa kwa Morocco bwana Onesmo Mvanda, Belgium, Canada pamoja na Croatia ndio watakuwa wapinzani wakubwa wa Morocco kwenye kundi F, kundi ambalo yupo pia mwakilishi wa Afrika huyu Morocco. Unamzungumziaje Morocco? Unamuona kwenye knockout stage au ataishia hapa hapa makundi?
Kwanza Morocco kundi alilonalo kwa bahati nzuri au mbaya ameweza kupangwa kundi ambalo sio level yake. Ukiangalia wana Ubelgiji, pia wana Canada, wana Croatia pamoja na yeye mwenye Morocco. Ukimwangalia Croatia 2018 ameweza kucheza fainali dhidi ya Ufaransa akaweza kupigwa goli 4, lakini this time anataka ajiulize, bado ana watu ambao wale wale waliocheza nao katika fainali ya kombe lile lililofanyika kule nchini Urusi, na mtu kama Luka Modric, lakini pia anapenda kumuita Kamanda Kova, anachezea katika klabu ya Chelsea.
Kabisa. Urusi ndio.
Bado ana watu, ana Ivan Perisic anachezea Tottenham, bado Croatia ana watu, lakini pia ukija Ubelgiji ana watu kama Eden Hazard anachezea Real Madrid, ana Kevin De Bruyne anachezea pale Man City, lakini pia ana Lukaku anachezea katika klabu ya Inter Milan na wachezaji wengi na goalkeeper Thibaut Courtois katika klabu ya Chelsea.
Anajiita kizazi cha dhahabu.
Ukija upande wa Morocco yeye bado kuna wachezaji wake pia ambao wameweza kuwaita akiwemo Riyad Mahrez ameweza kuitwa, Mahrez ni Algeria, ameweza kuitwa mtu kama Hakim Ziyech. Morocco ameweza kurudishwa katika timu.
Kabisa.
Tunaona this time aliweza kukosekana kwa muda mfupi mrefu, lakini sasa hivi sasa ameweza kurejeshwa.
Na ukiangalia kitu ambacho kinachonifurahisha zaidi, tumekaa Waafrika wamekaa wamejiuliza, wakaona kwa sasa hivi hatutakiwi kwenda kutumia makocha wa kigeni. Sasa hivi wanatumia makocha wao wazao. Ukiangalia timu zote za Afrika ambazo zinaenda World Cup zina makocha wote wazao.
Kabisa.
Kwa hiyo unaona kabisa ni namna moja au nyingine wameamua kujipanga kwa mtindo huo ili kuweza kufanya vizuri. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, Morocco naona inaweza kamwangukia akapata nafasi ya tatu.
Ameangukia kundi zito sana.
Japo nasema mpira unadunda, ana mpira mpira dakika 90, mpira tusione tu kama fulani anaweza kashinda, huenda akamtoa challenge akampa jasho nani mtu kama Ubelgiji au kama Croatia.
Na hizi mechi ni moja moja tu, hazitarudiwa.
Mechi ni moja moja, lakini kwa upande wangu mimi Morocco simpi nafasi ya kuweza kufanya vizuri.
Kabisa. Kabisa, kulingana na vile ambavyo wale majanti wanakutana nao.
Yeah.
Bwana huyo ni Onesmo Mvanda bwana, kuhusiana na Morocco, kundi ambalo yuko group F ambalo atakuwa ana wapinzani kama Ubelgiji, Canada pamoja na Croatia. Lakini pia tumalize na Tunisia. Tunisia pia yupo kundi D, mwakilishi pia mwingine huyu wa Afrika ambaye atakuwa akichuana kwa uzuri kabisa na Ufaransa, Australia pamoja na Denmark. Tunisia tukumbuke tu kwamba ni moja kati ya timu ambazo zinatoka Afrika, lakini pia wana asili ya Kiarabu hawa. Wahabi, Tunisia kwa ufupi sana kwa sababu ya muda, wewe unamwona wapi? Kwa sababu ana Ufaransa na Australia pamoja na Denmark.
Ya, Tunisia naye ameingia kwenye kundi la kifo. Ukiwazungumzia Ufaransa ambao wametoka kuchukua kombe la dunia 2018, ukiwazungumzia Denmark au wana wachezaji wazuri Eriksen, kina Yulai, Poulsen, wana timu ambayo zina combination nzuri, timu ambazo zinafanya vizuri. Ukiwazungumzia Australia pia nao sio wa pole pole, timu ambayo ina wachezaji wazuri, timu ambayo ina perform. Pia Tunisia hawana nyota wengi, ukimzungumzia nyota wao ambao anacheza Bayern Munich ni left back yule pale. Ukiwazungumzia kina Amrabat ambao wamekuwa hawapati hata matokeo mazuri kwenye AFCON, still na waona siwapi nafasi kubwa, lakini still in case kama wakiwa na timu yake nzuri, in case kama wakijaribu kufanya kitu kizuri, in case kwamba wakicheza kwa umoja, na wana uwezo wa kufanya chochote kwenye kombe hili la dunia.
Sawa. Bana Tunisia yupo kwenye kundi zito kweli kweli, Ufaransa, Australia, Denmark pamoja na Tunisia. Lakini kama nilivyokujuza kwamba wawakilishi wa Afrika si wao tu, wapo Senegal ambao wako group A ambao mchezo wao utakuwa wa kwanza dhidi ya Uholanzi. Lakini nikukumbushe tu kwamba group A yupo Qatar, Ecuador, Senegal pamoja na Netherlands. Senegal akiwa ndiye mwakilishi wa Afrika pia. Lakini kwa upande wa group H, Ghana tumemzungumza hapa kwenye jicho la tatu akiwa ana upinzani dhidi ya Portugal, Uruguay pamoja na Korea Republic. Lakini Cameroon kwenye group C yeye atakuwa na upinzani kutoka kwa Brazil, Serbia pamoja na Switzerland. Hayo ni machache kuhusiana na zile timu ambazo zinaiwakilisha Afrika huko Qatar kwenye kombe la dunia la 22 mwaka huu 2022 ambayo inatarajiwa kutimua vumbi Jumapili hii inayofuata. Mimi ni King Pengo Mkokotini bwana. Kabla tujatoka, naomba tukupe hapa hints kutoka kwa Sports Pundit hapa au Makachero, wanazungumza vipi kuhusiana na top 3 au wale watatu ambao wanaweza wakatoa ubingwa au wakatikisa kidogo kule kwenye World Cup msimu huu. Tuanze na Wahabi then tutakuja kwa Mvanda. Wahabi, unaona wapi top 3 zako wewe na kwa vigezo vipi kwa ufupi sana?
Ya kwangu mimi ningependa kwanza tu timu ya kwanza ni Argentina. Kwa nini Argentina? Argentina ya ni bingwa.
Huyo ndo bingwa huyo sasa.
Argentina wana kikosi kizuri ambacho kina pattern na wanacheza kwa timu licha kuwa na Lionel Messi, lakini wana timu. Ya timu ya pili ningependa kumpatia Ujerumani. Why Ujerumani? Ujerumani pia naye na timu ambayo ina teamwork na timu
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba finali watafika Argentina na Ujerumani, na raundi hii Argentina atampiga Ujerumani.
ya timu ya tatu ni tena Brazil. Why Brazil? Brazil ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri, ina damu changa nyingi, ina damu ambazo zinahitaji kufanya kitu, damu ambazo zinahitaji kulipiza, kutoa damu na jasho kwenye makombe mengi. Ukiangalia kuna 2014 walikuwa kwenye ardhi ya nyumbani, walifungwa goli 7 na Ujerumani. Ni kitu ambacho kinawarudia hadi leo hii. Unajua kuna wachezaji ambao wakilala wakiamka, mchezaji kama Dani Alves ambaye alikuwepo kwenye mechi ile, akilala akiamka akifikiria kwamba tulishawahi kufungwa goli 7-1 tena kwenye ardhi ya nyumbani, kwa nini tusifanye kitu? Kwa nini tusio? Unajua kocha mpaka anaamua kumuita Dani Alves ni kwamba anakuja kuamsha vijana, ya anakuja kuwapa vijana intensity, anakuja kuwapa spirit kwamba vijana naombeni mpambane.
Na spirit wale.
Sisi kama mapro tulicheza kombe la dunia hili na hili na hili, tulifanya hichi na hichi na hichi, tulikuwa tuna strengths hii, tulikuwa tuna weakness hii. So nafikiri hizo ndio timu tatu ambazo kwangu mimi zina uwezo zikatwaa hilo kombe la dunia mwaka huu.
Sawa, huyo ni Wahabi bwana, amekupa top 3 zake akianza na Argentina akiwa amefuata na Ujerumani nafasi ya pili, akimaanisha kwamba maybe Argentina na Ujerumani watafika finali, na raundi hii Argentina ya bwana Lionel Messi inaweza ikapindua meza kwa kumfunga Ujerumani. Lakini pia nafasi ya tatu ametoa kwa Brazil ambao kulingana na pattern, lakini pia uhitaji wa vikosi, yeye amezungumza hivyo Wahabi kwamba top 3 yake ni hiyo. Mvanda, kabla tujatoka kabisa hapa kuweka kalamu chini, wewe top 3 yako ni ipi bwana? Tunaenda kwanza World Cup.
Mimi top 3 yangu mtu wa kwanza nampa Argentina.
Kwa sababu ukiangalia Argentina toka fainali za kombe la dunia mwaka 1986, fainali hiyo goli la mkono la Diego Armando Maradona dhidi ya Uingereza anaweza kubeba kombe.
Maradona ndio.
Lakini na ukiangalia Messi anataka kufanya kitu cha tofauti kuweza kuleta kombe lile la dunia katika ardhi ya Argentina. Lakini mtu wa pili nampa Ujerumani kwa sababu nikimwangalia Mjerumani jinsi alivyo 2014 anaweza kubeba kombe lile katika ardhi ya Brazil, lakini sasa hivi pia hata ukiangalia wameweza kubadilisha baadhi ya wachezaji. Walichukua takriban miaka 10 kuweza kumaintain mpaka kuweza kuja kubeba lile kombe, na sasa hivi mara baada ya kuweza kufanya vibaya 2014, tunaona 2018 wameweza kujiuliza, wameweza kuita wachezaji wengi na mchanga na kuweza kufanya vizuri. Lakini mtu wa tatu, japo wengi wamekuwa hawampi nafasi sana, mimi nampa Uholanzi. Ukiangalia Uholanzi walikuwa na kipindi cha dhahabu mwaka 2010, wakina Arjen Robben, wakina Robin van Persie, wakina Wesley Sneijder hawakuweza kufanya vizuri this time ule muda ule, lakini this time ukiangalia Louis van Gaal amekuja na approach mpya, anataka sasa kuweza kuwainua vijana na kuweza kupeleka lile kombe katika jiji la Amsterdam kule nchini Ujerumani, nchini Uholanzi.
Uholanzi, sawa. Bana, umesikia hapa moja mbili tatu Maspoti Pundit wakikupa kwa uzuri kabisa kuhusiana na World Cup ambayo tunatarajia kuianza hivi karibuni. Umemsikia Wahabi hapa, top 3 zake zimekwenda nafasi ya kwanza kwa Argentina, lakini nafasi ya pili kwa Ujerumani, nafasi ya tatu kwa Brazil. Lakini pia Mvanda naye amezungumza kwa jicho la tatu hapa kwamba nafasi ya kwanza na ya pili kama alivyozungumza Wahabi, lakini nafasi ya tatu yeye kwake amemtoa Brazil na amemweka Netherlands kulingana na vile ambavyo yeye kwa maono yake ya kimichezo ameona atafanya vizuri. Bana, shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi kutoka pale ambapo tulianza, na sasa hivi hatuna pasi na shaka tunaenda kuweka kalamu chini. Ulikuwa na mimi bwana King Pen Kokutini, unaweza kuniita mfalme wa Maikwan Gaspar Angel, niko hapa, nilikuwa na Wahabi, nilikuwa na Mvanda Onesmo, mpaka sasa hivi tunaweka kalamu chini. Nikukumbushe tu kwamba mechi 64 za World Cup ndio zitaamua nani atakuwa bingwa au nani atafika finali. Lakini makachero hapa Masport Pundit wamezungumza kwa jicho la tatu kwamba maybe Argentina na Ujerumani watafika. Tukumbuke kwamba finali hii ya Argentina na Ujerumani ilishawahi kucheza mwaka 2014 ambapo Argentina alipoteza kwa extra time kwa goli 1-0, lakini next time wachambuzi hapa wamezungumza kwa jicho tatu kwamba labda fainali hiyo inatarajiwa kutokea. Bana, mimi kwangu comment ya mwisho kwenye kombe la dunia, labda namuona Senegal inaweza kufanya vizuri walau kufika fainali mwa Afrika ambaye anaipeperusha vyema kabisa bendera ya Afrika. Asante sana, nikukumbushe kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa na mimi King Pen Kokuti, nilikuwa na makachero hapa. Shukrani sana kwa makameramani ambao walikuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia na madirector wengine. Asante sana na bye bye.